Kukatwa maanake nini? Kwa sababu mkiwa mnafanya uchaguzi na chama kinataka kupeleka mgombea mmoja katika kila nafasi, iwe ya ubunge au diwani, na wanaogombea ni wengi. Sasa ukichagua mmoja, huyu wakati wale wengine, ila unakuwa umeteua. Lakini binadamu wanatofautiana. Mwingine akigombea anasema lazima awe yeye, asipokuwa yeye tafasiri yake ni kwamba amekatwa.
Wako hao ambao hawakuridhika walisababisha yalotokea.
Ndio, ndio tume imesema
Katika chama mtafanya nini pengine, kwa sababu mna mamlaka ya kuweza kuyarekebisha haya?
tutangoja upelelezi, kwa sababu tume haikutuambia majina.
Mojawapo ya vitu ambavyo tume imeshauri ni kuundwa tume maalum ambayo ni shirikishi kwa ajili ya kuleta maridhiano. Taarifa ya vyama vikuu vya upinzani Chadema na ACT wameenda kinyume kabisa na taarifa ya tume. Sasa CCM mkienda kwenye maridhiano, mtaridhiana na nani wakati vyama vikuu havikubaliani?
Niambie wamesemaje kwanza,
Wamesema kwamba taarifa ya tume kuanzia mwanzoni walikuwa wanahoji uhalali wa tume, na wasema taarifa ya tume imepotosha mambo mengi, hawakubali nayo kabisa.
imepotosha nini? Kwa sababu huwezi kusema mambo mengi tu bila mambo.
Baadhi ya vitu ni takwimu zilizotolewa hawakubali nazo. Baadhi ya vitu ni kwamba hizo kauli za no reform ndo vichocheo hawakubali navyo. Ni vitu vingi wameeleza kwamba kwao hiyo taarifa ya tume ni batili, hawakubali nayo kabisa kwa taarifa waliotoa jana.
Ndio, sawa sawa.
Mtaenda kwenye maridhiano, mtaridhiana na nani wakati vyama vikuu vya upinzani?
Hatuendi kwenye maridhiano kuridhiana na chama fulani. Sisi tunataka kuridhiana kama nchi, tunataka kuponya nchi.
Kisiasa, tuzungumzie kisiasa.
Kisiasa unaponya nchi, kwa sababu siasa si ya vyama peke yake. Vyama lazima viwe na watu wanaoviunga mkono. Sasa katika hili ukichukua maoni ya wananchi walio wengi, kwanza wameiambia tume kwamba mambo yaliyotokea hayafanani na Utanzania. Wamesema haufanani na maadili na nchi tuliyoachiwa na waasisi wa nchi hii.
Kwa mfano maridhiano, kauli amekuwa akizitoa mara kwa mara, wako tayari kufanya maridhiano endapo mwenyekiti wao atakuwa yuko nje ili naye ashiriki. Limesemwa sana bila kuingilia muhimili mwingine.
Hiyo ndio kosa hilo ndilo kosa wanalofanya, kwa sababu maridhiano sio badala ya sheria. Hata tume imesema turidhiane, tuunde chombo cha maridhiano, na sisi CCM tunakubali kabisa. Lakini sasa hivi ukisema tu, lakini tume hiyo yote nimesema katika jambo hili lote kuna jinai. Umeona jinsi walivyopambanua. Upande mmoja kuna maridhiano, lakini pamoja na kuridhiana, upande wa pili kuna nini? Kuna jinai inahitaji kuchunguzwa.
Hali ya chama iko vipi? Wako nje wanaosema huenda chama kina mpasuko kidogo.
Mpasuko wanauona wao, watusaidie tuone ili tuuzibe. Mimi siuoni. Mimi siuoni.
Ni mitazamo pia pengine na ya baadhi ya wanachama ambao hawaji mbele, lakini wanaona kama kwenye chama kuna kitu ambacho hakiko sawa.
Yaani hilo wala sio jambo jipya. Mimi nimekuwa kwenye hiki chama miaka yote.
Yanatokea
Yanatokea hata wakati wa Jakaya yalikuwa yanasemwa, wakati gani yanasemwa, lakini ikifika tunaendelea.
kwa sasa yapo. Kwa sasa yapo
Hata sasa wakisema wanasema, lakini mtu ambaye ana nia njema atupe ushahidi tu. Sisi hataki mgawanyiko.
ndani ya Muyaoni.
Sasa tutayaona wapi bila tukikaa wakituambia waliosikia na wakatupa ushahidi tutayashughulikia.
Walitembelea wakaona kuna baadhi ya vituo vya kupiga kura viliharibiwa na ilionekana baadhi ya watu wakimbia na maboksi ya kura. Kweli kama chama mnakuwa na imani na zile idadi za kura zilizotolewa na tume?
Wewe unachanganya mambo, unakuwa na mfumo unaochukua takwimu. Sasa ukichukua sanduku hujachukua takwimu.
Kwa masanduku hayakuwa na kura
Masanduku yatakuwa ya kula, maana inategemea saa ngapi, maana kwa zilishapigwa zimehesabiwa.
na vituo vilivyochomwa vya kupigia kura masanduku yalikuwa yashaondolewa.
Inawezekana masanduku yashaondolewa. Sasa ni ghasia, lakini huwezi ukasema watu wa Kongo wale walipiga kura mpaka Goma walipiga, Sasa takwimu zipatikanaje? Kwa sababu huwezi ukaiba, labda uibe kompyuta lakini kama kompyuta nini ili kompyuta mpakato kama ya nimemwona mtu anayo hapo, hiyo hapo, kama unayo wataiba vyote, lakini ukibaki na kompyuta mpakato unabaki na takwimu. Na uchaguzi ni hesabu. Sasa utaiba hesabu?
Ilikuwa ni tume iliyoundwa na rais, na hii ni ripoti ya rais. Watu wamechanganya, hawaelewi kwamba ile ilikuwa inamaanisha nini, kwamba watu wengine hawapaswi kuitumia au ilikuwa ina maana gani? Kwa uzoefu wako, kwa uzoefu wako,
Ingelikuwa ni ya rais na yeye hakutaka ijulikane, asingewaleta wale majaji kuja kueleza. Lakini tume ile inaweza kuwa imesema wewe Msangi umehusika, uchunguzwe.
yeye ndiye alisema hii ni tume ya rais.
Ni ya rais kwa sababu imeundwa.
Ina maana gani?
Ngoje, maana yake ni kwamba imeundwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa mamlaka ya rais ya kuunda tume. Hiyo maana yake sio kwamba sasa ameichukua imekuwa mali yake. Ni mali yake kwa sababu yeye ndiye aliyeunda tume, ndiye anayeamua. Sasa wamesha wasomea Watanzania mambo yaliyomo, lakini kuna mengine pengine hawakusema, kama yanayosema tuunde tume ya nini ya jinai. Inawezekana tume labda imesema jinai hii, sisi hatukutumwa kutafuta jinai, lakini dalili zinaonyesha kuna jinai. Sasa hiyo jinai ukiitangaza pale, wale wenye kuhusika mtakutana nao wapi? Kwa kuna mambo yatakuwa yamekuwa sealed, ambayo sio kila kitu kiko kwa ajili ya public consumption. Hata mimi siyajui, pamoja na makamu mwenyekiti wangu. Sasa unataka tume ile iwe yangu mie, mimi niliiunda.
Ni tume ya rais.
Tume ya rais, sio ya Samia, ya rais. Unajua tunachanganya Samia na rais. Samia ni individual, lakini rais ni taasisi. Huwezi kujua mwanachama ni nani katika nchi hii. Sisi tumepeleka pale watu retired na sifa zao zimesomwa. Wanachama wao hauna uhusiano wote. Sio kwamba wanachama wetu wanakariri dini. Wanachama wetu wanaweza kuwemo mwanachama mle, lakini ameapa kufanya kazi ile aliyofanya nini, aliyopewa. Uhukumu kazi yake, usihukumu maisha yake. Sasa Jaji Chande ni chama gani? Nchi inaendeshwa na vijana kabisa. Naenda kwa madisi wanaoteuliwa na rais, vijana watupu. Wapi wapi wazee? Tena wazee labda ndio wangefanya maandamano ya kupinga kwamba wameachwa. Wazee mnawawakilisha mimi tu hapa peke yangu. Na niliwaambia anayetaka umakamu njoo tukupe, kama hutaukimbia. Bwana ni wakuendesha watu hawa CCM hao mpaka wakusikilize. Sio kazi rahisi, lakini kazi nyingi za nchi ziko mikononi mwa nani? Mwa vijana. Sasa vijana wanaokuambia hayo mambo wako wapi wao? Maana hata tume inatuambia vijana waliopelekwa mafunzo wakafundishwa ni wale ambao uwezo wao wa kureason uko chini, sio the educated wala hata engineers walioko humu mtaani hawakwenda kuandamana huko. Wasomi wako hapa Dar es Salaam hawakwenda. Kwa hiyo walikuwa wanakuwa selective, nani atawasikiliza awape 10,000. Wewe utapeleka engineer kwa 10,000 akaandamana afe, hata 50,000, hata milioni 5 zile za wapi kule kule Meru, nani ataenda kufa kwa 5,000? Lazima walikuwa selective, ndio maana walijua, alafu wao hawakwenda. Walio wachochea wakabaki pembeni.